Tumekutana kwa awamu nyingine tena hapa kwenye Recap ambapo tunazungumzia matukio makubwa ambayo yanaendelea kwenye burudani hapa nchini Tanzania kwa asilimia kubwa zaidi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kama kawaida niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Tukio kubwa ambalo limetokea siku ya Alhamisi ni ujio uliokuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa sana wa Zari The Bosslady pamoja na wanae Tiffah pamoja na Nillan, kwa sababu hawajaja muda mrefu sana, na kwa mzazi wao baba yao Diamond ni kipindi kirefu sana hajawaona, na kama ambavyo unafahamu walikuwa mgogoro kabla ya mambo kusuluhishwa, na sasa hivi ni amani tu.
Mm.
Ilichukua muda mrefu sana kiasi hata kupigiana simu, hata ile video call ilikuwa imechukua muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki pia wa Zari The Bosslady nao walikuwa na hamu sana pia ya kuona kwamba amekuja hapa Tanzania.
Yep.
Sasa amekuja nyumbani kwa watoto, maana watoto huku ni kwao, sababu wote walizaliwa huku, si ndio?
Mm. Yeah.
Yes. Kwa hiyo wamekuja kumsalimia baba yao, bibi yao pamoja na familia upande wa baba. Atakayetuambia vingi zaidi hapa ni Chris Favors, kwa sababu yeye ndo alikuwepo airport. Atueleze kwa kirefu kwa kweli kilichoendelea pale na vingine ambavyo sisi tulivyoona, anaweza akatoa ufafanuzi viliendaje. Bana, inakuwaje Chris, na hali ilikuwa ulienda mapema sana kwanza?
Yeah, unajua kwanza safari ya Zari watu wengi walikuwa hawajui ratiba itakuwaje, kwa sababu hata yeye mwenyewe na hata upande wa Diamond sio kwamba walitangaza atafika sijui muda gani na nini, unaona.
Yeah.
Kwa kila mtu alikuwa anajua kimpango wake kwamba Zari anakuja muda gani, basi itabidi ujiongeze mwenyewe. Ila mimi nakumbuka mchana kabla ya jioni sasa ambapo amewasili, alipost yeye mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram picha ambayo inaonyesha hapo, I mean kwanza video kwenye Insta story inaonyesha akiwa kwenye ndege yeye na watoto wake.
Yeah.
Nikasema oh, kumbe mambo sasa hivi yameshaiva, kwa sababu unafahamu kabla ya kuposti, I mean kabla ya safari siku moja nyuma walishare ile video ambayo inaonyesha watoto wake akiwa anapima vipimo vya COVID na nini kwa ajili ya kuanza safari kuja huku. So nikajua maybe anytime soon kutoka pale walivyopima basi anaweza akawa amefika, na kweli ndio hivyo. Leo ndio imetokea kwamba wamefika, lakini sasa changamoto kubwa wanasema niliwahi airport kwa sababu moja, nilikuwa nawasiliana by the way na mtoto wake
Yeah, mwanao sana naona sasa hivi. Yeah.
Rafaeli, akawa ananiambia mama ameshaondoka, tayari wameondoka na kina Tiffah na nini. So mawazo yangu nikajua kwamba kuna ndege zinaruka kutoka South Africa kuja Tanzania.
Straight Tanzania. Kumbe hamna.
Hamna, kwa sababu kama ni South kuja Tanzania ni masaa 3 tu, sio muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa muda ule ambao walipost nikajua maybe sasa hivi ndo wapo kwenye ndege wanaondoka wanakuja Tanzania.
Yeah.
Ilikuwa kama saa 7 hivi, nikawa nafikiria okay, kama sasa hivi saa 7 saa 10 maybe atakuwa amefika, kumbe haikuwa hivyo. Tumefika pale, kumbe wao ilitakiwa waunganishe kwanza waende mpaka Kenya, Kenya wachukue ndege ndo waje Tanzania. Kwa hiyo wamepoteza muda mwingi sana. So asilimia ya watu wengi especially watu wa media walikuwa pale wamewahi sana wakitegemea kwamba Zari pengine angefika mapema. Tunakuja kuambiwa kwamba anaingia saa 2 usiku. Yeah, kwa hiyo tumekaa pale of course airport, unajua bwana kinyamwezi sana.
Yeah.
Yeah.
How we bored.
How we bored, yes. So utaenjoy, utakaa pale. Tumekaa of course mpaka muda wa saa 2 ndo ameingia. Sasa before ajaje kukawa kuna hizo story kwamba Diamond atakuja kumpokea nini nini. Unajua Diamond alikuwa Dodoma kwenye masuala ya kuapishwa kwa rais.
Yeah, kuapishwa. Yeah.
So imagine jamaa ameamua kuriski kuchukua flight kutoka Dodoma kwa ajili ya kuja kupokea mama mzazi wa mtoto wake pamoja na watoto wake Tiffah na Nillan.
Private.
Na I think itakuwa ni private.
Yeah.
Yeah. Though hilo sina uhakika nalo, lakini kwa hadhi ya Diamond najua mambo yake itakuwa ni private.
Okay. Yeah.
Yeah, lakini tulisikia kwamba amefika kwa sababu baada ya muda tulikuwa na dereva wake amekuja pale airport leo mwenyewe kuonekana.
Kawaida.
Unaona, ilikuwa kama saa 11 hivi, saa 11 kwenda saa 12 hapo. Hajaonekana, ndo tumekaa saa 2 kasoro fulani hivi, I mean na dakika kadhaa hivi Zari ndo anashuka pale, watu wanamuona, kina Tiffah ndo wale wanaingia pale wanakaguliwa. Yeah, of course ilikuwa ni moment fulani hivi amazing kwa sababu wanasema ni family reunion.
Yeah.
Baba anakutana na watoto wake baada ya kupotezana kwa muda mrefu na nini. So Zari ametoka pale, cha kwanza kama unavyojua Zari maybe watu wanamuona hivyo kimitandao sana kama ni mjeuri jeuri, lakini yuko mnyenyekevu, tunasema so humble.
Very humble.
Yes.
Yeah.
Amesalimia watu pale, kaongea na watu wa media, Anamaliza tu Diamond naye kawa anasogea pale. Naona the same as Diamond naye unajua he's so humble.
Okay. Yeah.
Fika pale, salimia watoto, kumhug Zari na nini.
Ona aliwabeba wote. Alafu alivyomhagi Zari kwa kiwiziwizi sana.
Kishikaji fulani.
Yeah, si unajua.
Haijawa lile la mahaba haswa lile kama la mtu na mpenzi wake, unaelewa tena. Yeah, so ndo hapo wamepokeana pale, salam salam, how you doing Baba T, hivyo good good, basi ndo hivyo safari ya kutoka na sasa kuondoka. Sasa nimeshangaa leo kwa sababu alikuja na yale magari yake ya siku zote, ila wakati wa kuondoka ameondoka na gari nyingine tofauti kabisa ambayo alikuwa na dereva wake, lakini yeye mwenyewe Diamond, na nyuma amekaa Zari na watoto wake wawili, yeah, Tiffah na Nillan.
Yeah. Na wanae. Okay.
So imekuwa ni moment fulani hivi amazing kubwa, ukizingatia yale ambayo tulikuwa tunayashuhudia kutoka pande zote hizi mbili, upande wa Diamond na upande wa Zari mwenyewe. Mambo ya kipindi kile wamekuja wameyasolve, sasa hivi tena tunakuta kuja kuona kwamba familia zimekutana na ni kitu ambacho kinakuwa kinaleta picha nzuri zaidi.
Alafu kwa sababu unajua safari yake hii labda kama mashabiki walikuja kuijua baadaye baadaye baada ya zile picha kupostiwa.
Yeah.
Hakuwa maana nimeona nyomi kama la waandishi zaidi na watu wengine labda walikuwa airport pale. Hakukuwa na mashabiki ambao walikuja kuweka kambi pale.
Hakukuwa na hiyo na nimeshangaa sana kwa sababu nakumbuka kipindi kile Zari anakuja kwenye masuala ya ubalozi wake wa ile kampuni nyingine alikuwa anafanya nao kazi.
Yeah.
Team Zari walikuwa wengi sana, wameshona mpaka sare. So nilitegemea pia leo kuwaona, lakini haijawa hivyo. Ndio maana nasema kwamba safari yake yeye mwenyewe maybe hakutaka kuexpose sana, ijulikane anakuja lini. Naamini kama angetangaza muda na siku, wengi sana wangekuja,
Yeah.
Airport pangekuwa patoshi pale.
wangechafuka sana pale.
Yeah.
So hakukuwa na hiyo, zaidi tu ya waandishi na timu ya Diamond ambao walikuja jioni sasa kwa ajili ya kuja kumpokea na nini.
Okay. Oh yeah.
Nilisikia watu wakiwa wanamuuliza kwamba baada ya kutoka pale airport atakwenda wapi, yani hotelini au
Kaenda kwa Chibu nyumbani.
nyumbani kwa Diamond.
Kaenda nyumbani kwa Chibu. Nimeona kuna video ambayo kuna moja ya fan page imeposti
Ashafika nyumbani.
Diamond yuko anaogelea na watoto wake kwenye swimming.
Okay.
Yeah.
Lazima aende nyumbani bwana. Utafikiaje guest wakati jumba lote kubwa kama lile ama hoteli, I mean. Utafikiaje kwa nini usiende kwenye jumba lile ambalo ye mwenyewe pale anakuwaga mpweke, kwa hiyo anaishi na watu wengine pia.
Yeah.
Yeah.
Jumba kubwa sana. So lazima Mama T akae pale, of course atapewa chumba chake usiku sijui, lakini wengi wanahisi labda wanaweza wakapasha kiporo, lakini yeye amesema, amesisitiza sana
Yeah.
Zari kwamba this is called co-parenting, au sio?
That's right.
Wanashirikiana kulea watoto, na hii ni zamu ya baba kuweza kuwaona wanae pia, kwa sababu ubaya ni kwamba watoto wako nchi ya jirani, iko mbali, na kutokana na COVID hapa safari za hapa na pale zimekuwa kidogo zimecheleweshwa, lakini naamini dunia ikiwa normal tena zile safari zitakuwa nyingi sana.
Yeah. Yeah. Sure.
Kwa hiyo kufikia nyumbani ni heshima ujue, wale ni wanae.
Ni jambo sahihi, uamuzi sahihi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo Zari atapewa chumba chake na Diamond atakuwa na chumba chake.
Hapo kwenye chumba chake hapo.
Yeah.
Unajua kuna vitu vingine wewe unafikiria. Of course unasema kweli atapewa sehemu yake, lakini da
Yeah.
Kwa nini unaona haiwezekani?
inawezekana.
Mbona kama unasikitika?
Yaani mi binafsi si bado nakuwa siamini kwa 100% kama atapewa chumba chake.
Kwa nini?
Umeona? Basi kwa sababu nyingi tu ambazo tunaziona. Yeah, kwa sababu nyingi ambazo tunaziona, lakini naona kabisa inawezekana wakawa wote tu na hivyo. Umeona, siamini sana kama atapewa sehemu yake.
Anyway,
Wewe unafikiri kwa kawaida tu, kwa akili ya haraka haraka, tunamuelewa ndugu yetu bwana.
unajua nikwambie kitu kimoja. Kwamba umwamini.
Umeona, wewe unamwamini? Yaani issue ni kwamba tunamuelewa ndugu yule, ndugu yetu sisi.
Sasa si wameachana wale?
Sawa.
Sasa umeachana babu, shida nini?
Sawa, kaachana nani?
Eh?
Umeona? Nani ambaye akaachana naye?
Cesare hawako pamoja.
Mama mzazi wa watoto wake.
Ndugu yetu tunamjua sisi.
Wanasema co-parenting sasa hivi.
Pale Zari sikaongea tu kwenye nanio. Hapa ngopo Godi. Kama Godi angekopo vizuri. Mimi unajua mimi kidogo yaani kuliweka sawa ili watu wakanielewa, naweza nisiweke sawa.
Akakutetea. Unaweza usiliweke, lakini God angekusemea vizuri.
Lakini Godi angekuwepo, angekuwa na uwanja mpana kuzungumza katika hili swala. Yeah.
Sema unajua hata kama wataamua kufanya wanayotaka kuyafanya, ni maamuzi yao, ni watu wazima, au sio?
Yeah.
Na kupata watoto wawili, unaelewa uspecial ambao Zari anao kwa Diamond, ni mtu fulani ama mwanamke fulani ambaye anamtreat Katika namna fulani ya uspecial zaidi kwa sababu yeye ndo alimpa mtoto wa kwanza.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo sijui nini kitatokea kwa sababu ndo hivyo kashaingia mjengoni, yupo sasa hivi pale kwa Diamond na hatujui atakaa kwa siku ngapi, kutakuwa na mazingira gani, yani mambo ambayo of course wao wenyewe wanayafahamu.
Yeah.
Hata labda Zari ataingia jikoni, atakorofisha, atakula pale, atamkumbushia enzi zile, ule ukaribu ule, unajua
Yeah.
Yeah, lazima ampikie, lazima ampikie.
memories na nini.
Trust me, lakini hivi imagine miaka mingi imepita sana hawajakutana ujue.
Yeah.
Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni kipindi kile ameenda South Africa kujaribu kusuluhisha, alafu Zari akasema kwamba alimwachia Diamond chumba chake, yeye akalala sehemu nyingine.
Ilikuwa sio mwaka, ilikuwa mwaka gani? Mwaka muda.
Kipindi hicho Zari alikuwa na hasira sana.
Ehe,
Yeah.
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 Sasa hivi hana hiyo.
Yeah, kwa hiyo
Iko sawa, umeona.
Yeah.
sijui sasa kama kipindi kile alikuwa na ugomvi ndio ikawa sababu kumwachia chumba, sasa hivi wamepatana itakuwaje?
Yeah.
Yeah, plus kwamba ni muda mrefu hawajaonana. Umeona? Hebu vaa viatu vya Diamond.
Havinitoshi.
Lakini mimi ambacho nimekiona ni kwamba Diamond anamheshimu sana Zari sasa hivi kama mzazi mwenzie, kwa sababu mimi ninavyomjua Diamond na shauzi zake sometime, ingekuwa ile msichana tu akawa pale angemkumbatia hata akampiga hata busu kidogo shavuni nini, lakini unaona alivyo mkumbatia ile kwa adabu sana, kwa heshima.
Yeah. Sana. Yeah. Kwa heshima.
Hata the whole time alipokuwepo pale nilikuwa naona jinsi ambavyo Diamond ana behave, yani kama kampokea mtu fulani ambaye anamstahi kweli kweli.
Sana.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Sana. Na ni kweli ninachokisema, ukiangalia the way ambavyo Diamond, labda tu kwa sababu Zari alivyojiweka na kutokana yaliyotokea na the way ambavyo yeye mwenyewe Zari ameweka mazingira yake kwa upande wake, unaona
Yeah. Yeah.
Yeah, sure. Hiyo ni sababu yeah.
kabisa hata Diamond alivyompokea ni tofauti pengine angepokea mwanamke mwingine.
Yeah.
Kuna ile mikwara, yeye mwenyewe anakuwa na mambo yake yale, unamjua Diamond.
Alikuwa amepoa sana.
Leo kidogo akawa calm kidogo, mpole sana nini, unajua hizo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo ni respect nafikiri ambayo anayo kwa Zari.
Unajua ukiangalia kama unavyosema ambayo ilitokea nyuma, umeona umekuja amekuwa sawa na ni muda hawajaonana. Kwa lazima kidogo amekuja ni mgeni, kuna namna ambavyo lazima umpokee, umeona, kwa heshima. Hata yeye mwenyewe pia anajihisi kwamba da kweli jamaa amenipa thamani kubwa sana ya kunipokea kwa hivyo, yani kama ambavyo tunasema, umeona, kwa utaratibu na kwa heshima yenyewe.
Okay.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho nimeobserve kupitia video, Zari of course hakutarajia kama angeongea pale, akutana na mic na maswali kama yale. I behave vizuri sana, amewapa muda mzuri kuongea na nyinyi, kujibu maswali
Yeah, sure.
Yeah.
kwa hicho dakika kadhaa hizo ambazo amezitoa zilikuwa hata sikutegemea kama angeweza, otherwise angesema sitaki kuongea chochote. Diamond hajaongea kabisa yani. Niliona Mchaga pia anatafuta walau sauti ya Diamond lakini hakufanikiwa.
Yeah.
So mimi nimependa ile kutoka kwa Diamond kwa sababu kwa mtu mwingine angesema okay sawa, kuna waandishi wengi hapa, alafu huyu bwana mdogo ambaye ni kijana wangu wa media yangu, bacha nimpendelee nimpe yeye, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa kwamba ilikuwa OG kama anatarajia something like that, au sio, kutoka kwa bosi wake.
Yeah. Yeah.
Lakini Diamond akaamua kuwa muungwana, sema wamekuja wengi hapa, kwa hiyo siwezi nikaamua kumpa yeye tu hapa afu ionekane kama nimempendelea.
Yeah, sure.
So hiyo kwangu mimi nimempa salute sana Diamond kwa sababu inaonesha namna gani ambavyo pia anastahi vyombo vingine vya habari ambavyo amejua kabisa hawa na wenyewe wamekuja kutafuta the same thing. Kwa hiyo at least kama nikubali kuongea, ningekubali kuongea na wote kwa pamoja, sio kubagua, kwa sababu hii ni kampuni yangu.
Kubagua. Yeah. Nafikiri hivyo ndo ambavyo Diamond alivyo. Amekuwa ni humble kama unavyosema na anaheshimu kila mtu, unaona.
Yeah.
So kama unavyoelezea kwamba alikuwa na nafasi hiyo na hakuna ambaye angeuliza ya kusema akawapa hiyo time Wasafi na nini, lakini unaona the way ambavyo ame treat media zote the same, na amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana kwenye matukio mengi, hata akiwa anazungumza tunafahamu na media yake ambayo inafanya vizuri sana, lakini mpaka kesho huwezi ukaona akiacha kushukuru media zingine ambazo pengine zimesupport jambo lake ama chochote kile ambacho anakifanya.
Yeah. Yeah, yeah.
So nadhani ni kitu ambacho pengine kinamfanya hata sisi watu wa media kuwa connected na yeye, kusupport katika vitu ambavyo anavifanya, kwa sababu yeye mwenyewe yuko open, ameonyesha kwamba anapenda kushirikiana na watu wote.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini nimpongeze Zari by the way. Unajua Katifa kana confidence sana.
Okay.
Kamehojiwa pale nini?
Niliona pale.
Ingawa mieyusho ilikuwa mingi, lakini at least unajua kwa mara ya kwanza katoto kama kale kanajaziwa mic,
I see.
Yeah.
kaongea alafu cheki, kako kana confidence kama zote, akaogopi na nini.
Yeah, sure.
Unaona kwamba ni mazingira ambayo mama yao amewatengenezea. Kako smart sana hata kwenye kujibu, of course. Maswali mengine na Zari naye kidogo akawa anasaidia, umemletea nini baba, unajua hizo.
Yeah.
Lakini unaweza ukaona ile bond ambayo mama ametengeneza kati yake na mtoto na the way ambavyo amewalea vizuri sana na wanajitambua sana. Ukiangalia Tiffah umri wake ni mdogo sana, ila angalia upeo wake kwenye kuelewa mambo.
Alikuwa na confidence, yani unaona alikuwa kama ni kitu cha kawaida kwake.
Yes. Na kalivyosimama as if kapo tayari sasa, like you guys mnasemaje? Mnataka kuniuliza nini?
Mtaone.
Unaona? Kwa hiyo ilikuwa so,
Kamezaliwa kwa ajili hiyo. Na actually mara nyingi sana nikiangalia kidogo, huwezi linganisha na ilivyo Marekani.
yeah.
Nilikuwa nataka kusema kwamba alivyozaliwa Tiffah ni kama vile alivyo North wa Kanye.
Yeah.
Unaona, unakumbuka tukaona zile video wakati bado kadogo kajazoea zoea, I don't, no pictures, no pictures, unaona, kwa sababu Kim na Kanye kila wakitoka mapaparazi kama wote, yani pia, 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 zile kamera, unaona.
Yeah. Yeah.
Sasa maisha kama hayo, sio watoto wengi wa sema East Africa ama wa Africa wana hiyo, lakini umeona kwa mara ya kwanza Tiffah ame experience hiyo ya mapaparazi,
Yeah. Yeah.
Yeah, sure.
ambao wamemwekea mic nyingi, wamemzunguka hivi na nini. So nadhani Tiffah amezaliwa na tunafahamu kwamba atakuja kuwa star mkubwa sana, kwa sababu tangu azaliwe ni star, na jinsi ambavyo sasa umri unaenda na akija kuwa labda tuseme amefikisha miaka 18 na wapi, can you imagine yeye mwenyewe Tiffah akiwa anakuja labda airport pale kama yeye itakuwaje?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani sasa maisha yameshaanza akiwa mdogo tayari.
Yeah.
Na nafikiri kwamba ni kweli tunaona Tiffah kwa umri wake ni amekuwa na umaarufu mkubwa, na yeye pia mwenyewe unaona jinsi ambavyo anaishi.
Yeah.
Lakini nafikiri pia ukiacha Tiffah, karibia watoto wote wa Diamond watakiwa sana Mike kwa ambaye atakuwa tayari kuwa hivyo, yani kuwa tayari kuzungumza labda na media, umeona. Kwa hiyo ukiacha Tiffah, naona kabisa watoto wengi wote wa Diamond watakuwa na hiyo nafasi ya kupewa na mic na waandishi kutaka kusikia, kwa sababu ukimzungumza Diamond, wewe ukiacha watoto wake tu, watu ambao wanamzunguka wengi ni watu wanatamani kusikia wataongea nini.
Yeah.
So vipi kuhusu watoto wake? Kwa hiyo naamini hata Nillan mwenyewe pia kama yeye atakuwa ni mtu ambaye anapenda kuongea sana labda katika media, kuongea hivi, watu watamfuata. Nasib vile vile umeone, hata nanio mtoto wa Hamisa, Dylan vile vile, wote hao watakuwa na hiyo nafasi ya kuzungumzwa sana, watu kuwafuatilia sana. Lakini pia wakati Zari ametua pale, nilikuwa napitia pitia mtandaoni nikaona sehemu moja watu wanatamani kuona, kwa sababu tayari ni kama alivyosema Chris hapa, ni muda mrefu Tiffah na Nillan hawajakuja Tanzania, kipindi sana kimepita. Kwa hiyo wamekuja na hatujui watakaa kwa muda gani, so kama wakiondoka pia kurudi tena Bongo itakuwa ni lini? So kuna watu nimeona sehemu moja wadaku wao kwamba je, vipi itawezekana Diamond sasa akawakutanisha Tiffah, Nillan na Dylan kwa ambao wako Tanzania. Tunafahamu Nasib ipo Kenya, kwa hapa ambao wako nyumbani wakaungana sasa.
Yeah.
Nafikiri kama yeye mwenyewe ataona inafaa, sio jambo baya.
Yeah, naona sijui kwa Zari, lakini naona kama Hamisa huwaga yuko open sana kwa idea kama hiyo, kwamba sio lazima awepo. By the way, inaweza kawa labda akamtuma kijana aende akacheze na, kwa sababu hao ni nduguze.
Yeah.
Kama utakuwa unakatalia kitu kama hicho, then wewe sio mtu mzuri, kwa sababu ni kitendo kinachotakiwa kufanyika, kwa sababu hawa watoto ni ndugu hawa, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana, yeah, and expect something like that.
Yeah, sure.
Mi naona kama inawezekana, kwa sababu hiki baba akiamua, hakuna mama ambaye atakataa.
Sure.
Yeah, kwani ukatae?
That's right. Kabisa. So of course it's a good thing. Ukiangalia sura za Tiffah na Nillan, you can tell kwamba walikuwa wamemiss sana baba yao.
Yeah. Yeah, labda
Na
Yeah.
unaweza ukatuambia ulipokuwa karibu reaction yao ilikuwaje?
yeah, vimemwona baba, unajua vidogo na sasa vimemwona. Baada ya kumuona baba yao, unajua vile oh dad na nini hapo, na yeye mwenyewe kaenda pale kwa hug na nini.
Yeah.
So wamekuwa pengine wana miss hiyo moment ya kukutana na baba yao kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa leo ilikuwa ni kama it's a dream come true, kwa maana ya kwamba walikuwa na ndoto kuja kukutana na baba yao tena, imeweza kufanikiwa.
Yeah, sure.
Na Diamond mwenyewe unaona the way ambavyo ameshow love, kawabeba pale, anaondoka nao, kawashika watu wawili huku na huku.
Yeah.
Like daddy, unajua tumekuja nyumbani na baba naye ndo anapokea kwa mapenzi kama yote. Kwa hiyo ilikuwa ni moment fulani ambayo yes, amazing sana. Kama mtu huna familia basi ukiona vile kidogo inakuhamasisha.
Wewe umetamani sana mzee.
Yeah. Tamani.
Unatamani kuwa baba kidogo, yeah.
Umetamani sana mzee.
Of course, nani asiyependa ukiangalia vitu
Umetamani kwa baba eh? Yeah.
Lakini bado kidogo unajipa nafasi.
kama hivi? Yes. Bado muda bado.
Muda bado.
Yeah.
Muda sahihi ni upi shehe?
Sasa maswali gani?
Muda sahihi ni upi?
Mimi ndo ninajua muda sahihi. Angalia kile ambacho nimekiona pale, nadhani hata wewe utakuwa inspired.
But trust me guys, the feeling ya kumuona mtoto wako ambaye hujamuona muda mrefu mzee, yani hakuna kitu kama hicho, kwa sababu nisha experience hiyo wakati niko Mwanza, wakati huo ambapo kuna muda labda Baby Sky anaenda na kaa muda kidogo, labda miezi mitano mingapi, anarudi mtoto amebadilika kawa mkubwa.
Yeah, sure.
By the way, Cameroon. So the experience unavyomuona labda ile kwenye basi ile ameshuka, ametoka zao Singida nini, kuna kaona kana kuchungulia pale katoto, yani that's hiyo nani, yani hiyo feeling ni noma.
Yeah. Yeah. Your feeling, yeah.
Yeah, ni
Kabisa.
So vijana fanyeni nani.
kweli. Yeah, ni swala tu la muda. Ni swala tu la muda, tuombe tu uzima. Mimi natamani by the way,
Chakarika,
Yeah.
yani natamani sana kuwa na
chakarika kijana. Acha kurelax, chakarika.
Sawa, akipatikana kwa nini?
Nasikia jamani, maana kuna wana SNS wanawapenda nyie,
Yeah.
Ya,
kwa hiyo
Yeah, sure.
tunawapenda pia jamaa.
nafasi
Na tunatamani sana.
Tunawapenda pia jamaa.
vijana
Hata mnakuja siku moja airport hapa tunawapokea. Au sio bwana?
Natamani sana hizo moment.
Kwa nini utamani?
Ah, mimi nimekuuliza.
Hakuna ambaye atamani kama alivyoelezea hapa.
Yeah, of course. Kuwa baba ni yani leo unajua nimeona vile nikasema man, I wanna be a daddy.
Alafu jamaa huyu mshikaji huyu jamaa alikuwa anasema bado sana.
Yeah, pia. Kwa leo nani kawa inspired
Nafikiri yani kabisa yani
Ah, nimekuwa inspired sana,
kuona ile moment kama movie
yeah,
sana sana.
fulani.
ukimgusia masuala hayo kwambia Esco bado.
Unajua kuna moments zingine za furaha zinaweza kukufanya mpaka ukalia, eh.
Yeah.
Ndio ile moment yani cheki jamaa ambavyo anabeba watoto wake sana.
Ulitamani sana ukajisi mpweke yani.
For real, yani nimeona kabisa.
Ukahisi una miss vitu vizuri.
Man, kuna vitu vingine ambavyo pengine vinahitajika kutokea.
Sasa unakwama wapi? Unakwama wapi?
Hayo maswala yanakuwa wapi?
Yeah, kweli kwa sababu nafasi ipo, unajua wapo watu wengi.
Njoo nikwambie kitu kimoja. Unajua kupata mtoto sio jambo la kirahisi rahisi. Ni rahisi kama ukitaka, lakini unapata mtoto na nani? That's the thing.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kuchagua ni mtu gani ambaye unataka
Bado hiyo ni kweli. Na
Inapendeza kupata
kupata naye mtoto.
yeah.
mtoto na mwanamke umpendaye.
Yeah.
Yeah, mtoto utampenda zaidi.
Yeah, na kweli hiyo tunatamani tupate mtoto na nani? Yaani hata mimi mwenyewe pia ni jambo, je, na nani? Kwa hiyo kama akija mtu ambaye tutaridhika naye, si ndio? Sababu lazima ujiridhishe.
Yeah, of course, yeah. Unajua point ya msingi, hakuna kitu kizuri kwa baba kuwa na mama bora.
Ujiridhishe.
Diamond anajivunia Zari kwa sababu Zari ni mama bora. Imagine amekaa na watoto miaka yote hii, lakini watoto unaona the way ambavyo wanawalea vizuri,
Yeah, sure.
Vizuri kabisa.
wanakuwa wanaenda shule, so smart. So ni faida kubwa sana kwa Diamond kwa sababu alizaa na mtu sahihi ambaye mwenye uwezo wa kukaa na watoto peke yake.
Yeah.
Amekaa kama single mother kwa miezi ama miaka kibao tu hapa katikati, lakini hakuna kitu chochote kile kilichoharibika, amesimama imara.
Na
So hapo ndo tunakuja kwenye point ya kwamba kwenye swala ama kwenye masuala ya kupata mtoto, ni kwanza kama mwanaume uangalie ni nani ambaye unapata naye mtoto.
yeah. Na kingine ukimwangalia Zari amewapa naye muda mwingi sana. Unajua kuna mtu mwingine ndio anakuwa na mtoto lakini anakuwa na muda nao. Muda mwingi labda yupo na busy na kazi nini, hata malezi ambayo pengine anawapa inakuwa sio mazuri.
Yeah. Yule ni mama yule.
Lakini kwa Zari tunaona mfano Rafa alivyokuwa anamuelezea mama yake, unaona ni mtu
Yeah.
Yeah.
ambaye unaona kabisa ana malezi mazuri kwa watoto wake. Yule mwanae mwingine mkubwa amekuwa kiongozi sijui wa nidhamu, kitu kama hicho, umeona.
Pinto. Yeah.
Kwa hiyo mpaka mtu anapewa nafasi, malezi ya nyumbani ni mazuri. Kwa hiyo Zari ni mama ambaye kwa muda mwingi yupo na watoto wake, anawalea vizuri mpaka pia hata makuzi yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo lazima kulizingatia hilo. Kwa hiyo kwa Chibu amepata mwanamke ambaye
Yeah.
Mama bora tunasema.
ana malezi mazuri kwa watoto wake.
Kwa hiyo watoto wako safe kabisa. So what's next?
Hiyo.
Kwa sababu napata picha kwamba hizi siku zinazokuja lazima watatoka out, labda wataenda supermarket ama wataenda sehemu ile. Sasa Diamond yuko na watoto wake, afu Zari pale, of course na mabodyguard wake.
Hapo lazima.
Hiyo nyomi huko mtaani sitakuwaje?
Jamani bwana. Bwana, hapo lazima tumvizie hapo.
Mimi nasemaje?
Hapo lazima tumvizie.
Kinachofuata sasa hivi ni matukio.
Matukio ya ujio huu.
Matukio tena sio madogo, mazito.
Yeah.
Trust me, kwa tunavyomjua Diamond na tulivyomzoea lifestyle yake, hii shughuli haiwezi kuwa ndogo. Yaani ujio wa Zari haiwezi kuwa
Haiwezi kuwa ndogo.
Hiyo mzee huo.
Kuna episode nyingi sana za matukio yatakayovutia umati.
Oh, yeah.
kabisa sana.
Usishangae akachukua Mlimani City pale akafanya yani ile kuwakaribisha sasa baada ya muda mrefu.
Inaweza isiwe hivyo, lakini tu yeah.
Mfano tunamjua baada ya muda mrefu kwamba muda mrefu walikuwa wapo, kwa hiyo sheria ya kuwakaribisha.
Amna, hawezi fanya hivyo, lakini ile kutoka tu labda wameenda
Kuna yale matukio tu ambayo zile moments za
Yeah.
sehemu, alafu unajua wale ni watoto, kwa hiyo hawezi enda casino, hawezi enda wapi.
yeye na watoto wake na
Yeah, sure.
yeah.
Anaenda sehemu labda like a family place na nini kama familia, si ndio? Hizo tegemea kuziona, labda shopping, unaona kwenda kuwanunulia watoto wake nguo au vitu kama hivyo.
Yeah.
Kama baba na mama atakuwa pale, tutegemee vitu kama hivyo.
Kwenye weekend moja Zanzibar huko.
So kamera yako iwe on muda mrefu mara nyingi.
Yeah, lazima tumvizie na kingine ambacho
Yeah.
Yeah. Zanzibar by the way.
Yeah.
ambacho nampendea Diamond, unajua tunaelewa jinsi ambavyo anafanya biashara. Huu ujio ambao pengine pia wa watoto wake, hizi siku kadhaa hizi atautumia kuingizia hela nyingi sana kwenye makampuni. Kwa mfano labda kuna duka fulani lauza nguo, umeona, za watoto, nguo kali ambazo pengine labda duka jipya au lipo tu mjini, anaweza akasema mimi nakuja na watoto wangu hapo, umeona, mnawavalisha bure, tunawatangazia.
Sijui, mimi nahisi kama Diamond sasa hivi amekuwa mkubwa sana wa kuchukua deals kama hizo.
Hahitaji hivyo vitu.
Yaani sasa hivi jamaa anapiga deal kubwa kubwa sana.
Yeah. Mtu anaweza kufungua makampuni ya
Sidhani.
Of course,
betting huko sasa hivi.
Yeah,
ndio haya makampuni
Yeah.
Yaani sidhani kama watakuwa na hela kumlipa sasa hivi.
ya kumlipa,
Yeah.
Yeah.
labda tuseme hivyo, lakini
It's so expensive.
Yeah, sasa hivi amevuka huko tayari.
ya
Yeah. Kama ulivyosema mfano kama hiyo, mtu ana media sasa hivi inaingiza hela na hiyo wanakuja na plan ya betting company.
Yeah.
Kwa hiyo anafikiria vitu vikubwa vikubwa. So
Ashafika.
kwa mfano
atakachokifanya ni kulipia tu.
Yeah. Yaani sasa hivi yani watoto wake inabidi waifurahie hela ya baba yao kwa muda huu mfupi.
Yeah.
Sasa atakachokifanya sio kuingiza, ni kutoa zaidi, kuwapa matumizi mahatari bata kama lote, ndo kitu ambacho nakitegemea.
Yeah. Sure.
So movement za hapa na pale, vacations za huko Zanzibar nategemea zikiwepo nyingi sana, itategemea na muda ambao watakaa hapo.
Hey. Sasa sidhani kama atakaa siku mbili tatu ngapi, anaweza kaa hata 4 au ama wiki
Yeah.
au mwezi
nzima. Mwezi hapana.
wiki nne. Inaweza, unajua wakiondoka kurudi tena huko kwa sababu shule.
Kwani shule zinafunguliwa lini?
Yeah, of course kule kuna ratiba tofauti na huku.
Yeah, sure.
Lakini na uhakika watakaa siku kadhaa, lakini mwezi hawezi fika. Mwezi mwingi ana mambo yake yule, pia ana biashara yule.
Sija akaondoka na mwingine tu.
Yeah.
Asiona kuna mwingine.
Au nakosea je?
Akishindikani kitu anasema.
Mi of course, yani jua sisi wengine bwana midomo yetu hii vituko vya mtume sisi.
Basi ni kuchekesha. Unajua leo tulikuwa tumekaa watu wengi wa media, wale wakasema hivi, kwa nini watu wengi wakawa nadhani hivi, kwa nini? Kuna mwingine akasema inaweza katokea pengine Zari tu I mean Diamond akaamua kumuoa tu Zari. Mimi mawazo yangu nikasema kweli haishindikani ukizingatia kwamba dini yake ni Muislamu. Na Diamond tunajua kwamba hatuwezi tukasema eti ataishia tu kumuoa Zari aseme nimetosheka. Sitegemei hicho kitu kutoka kwake. Anaweza kukubaliana na Mama T kweli kwa heshima ambayo umenipa mtoto na nini, basi tuhalalishe kidogo tufanye ndoa, alafu hata kama baadaye nitakuja kuongeza wengine huko mbele, ionekane wewe ni mke ambaye nilifunga na wewe ndoa ukanipa watoto, ile heshima tu kwamba ni mwanamke wake wa kwanza.
Ndoa ipo, afu ni mke wa kwanza, mke mkubwa.
Kwa hiyo anaweza kaamua kafanya hivyo, na siamini kama itashindikana kwa sababu bado haimzuii kuongeza wanawake wengine.
Yeah. Kwa sababu akainae.
Yeah.
Mimi kadri siku zinavyokwenda, mwanzoni nilikuwa na notion kama hiyo ama mtazamo kama huo, lakini sasa hivi naanza kuona kama ni ngumu sana kutokea, yani kwa Zari kusema arudi tena kwenye maisha fully na Diamond, yani kama vile of course boyfriend na sasa hivi wamevuka katika hiyo hatua, yani kuwa tuna uhusiano tena ile committed sana.
Yeah.
Yani naona kama Zari tayari ana kama ana maplan mengine mengine tofauti sana.
Yeah.
Yani sioni hiyo, naiona tu zaidi ile ya kama okay tunaweza tukachaji zikachaji kidogo, busu mbili tatu tumalizana, kila mmoja na mambo yake.
Yeah, sure.
Lakini sioni kama ile commitment kabisa kwamba kama ile zamani. Yani naona kama Zari kashavuka kidogo.
Maybe
Anyway, anything can happen
Inawezekana.
anything can happen, lakini
as long as wao watu wameshazaa. Yeah, you never know.
yeah. Naangalia umri wa Zari sasa hivi, she's too old kuendelea kufanya vitu kama hivi.
Yeah.
Naelewa miaka 40 hapo unaona kabisa age imesogea sogea.
Sure.
Bado miaka 10 tu.
Ndio maana kuna ule Mgana ule mnaishi Dubai alivyomposti, maana hajapostiwa mpaka leo. Pale kuna walakini kidogo.
Yeah, yule jamaa.
Inawezekana ule jamaa ndo anampenda sana Zari, yani kama vile na, lakini Zari kama hamuelewi hivi,
Yule na yule.
Jamaa alituzingua.
unaona?
Sikuta bado anapiga piga vocal tu, mambo hayajakaa.
Yule inawezekana yuko kwenye hatua za mwanzo hata hajakubaliwa pengine.
Yeah.
Akaamua kupost.
Kwa sababu kama angekuwa pamoja ambavyo alivyoweka yule jamaa, ungeona hata siku mara moja moja basi.
Hata Zari mwenyewe angemshare, unajua zile.
Hata once in a while.
Tungeona mfululizo at least wa post nyingi nyingi.
Lakini mpaka leo kakaushiwa. Yule anahisi bado.
Kausha ni kazi.
Mimi naona yuko single.
Au ilianza lakini akaona mbona kama vile atoshi.
Of course hatoshi jamaa.
Umeona? Akamweka pembeni, hebu kaa pembeni.
Ila huwezi mziki wa Zari yule.
Yeah. So
Kwa nini?
Yeah.
hiyo na assume kwamba wote Zari na Diamond wako single.
Kwa nini tena? Yeah, of course wamekutana wote.
Yaani hiyo unajua kiukweli kuna sababu nyingi sana za kusema mengi.
Kwa hiyo tusubiri matukio mengi yanakuja, and sisi kadri inavyowezekana we share, kwa sababu ni hii couple ambayo ilikuwa inapendwa sana na sasa hivi ni wazazi, so bado wana hiyo connection. Frederick Bundala, Skywalker, Esco pamoja na Chris Favors, wewe una mtazamo gani? Kitu gani ambacho kimekufurahisha kwenye ujio video umekwisha tazama, na hapa umeona pia, umeona kile ambacho kinaendelea na kile tulichozungumza hapa, una mtazamo gani? Unahisi kwamba Diamond na Zari the Boss Lady wanaweza wakarudisha uhusiano wao hata kama sio serious kiivo, walau yani ile kupasha kiporo na vitu kama hivyo? Tupia comment yako na tuone pia mtazamo wako ni upi. Hadi siku nyingine, kwa heri.